Raia na nini?
Akipewa nazima, huyo siwezi mpea. Sasa nikimpea nazima. Obinna, sasa nikikupea unazima. Si kwanza hiyo show mimi nataka kutake over.
Welcome to our YouTube channel. My name is Martin Dean and we are here with the KMS. Na leo guys, tuko hapa na Manzi wa Kibera. In yet another episode guys, we are having another special guest. This is none other than Manzi wa Kibera. But sasa nikimwita Manzi wa Kibera huwa tunakosana. Wacha nimwite Demu wa Kibera. Guys, we have got a lot of things that are happening in the industry currently and she's not happy. We are just going to have some 2-3 things tuongee mambo ya huko ghetto nini nini, unajua. So tumepotea sana kwa field, but tumerudi na tunasema Mungu ni mzuri kila siku, si ndio? So wacha tu nimuingize kwa show tupige story, atuambie amekuaje. Naona amenona, lakini tu kitu tu ana ni akili.
Kai.
Mambo.
Martin, poa. Yaani hiyo ndio salamu ati sina akili.
Okay, nilifaa kusema kitu tu huna ni akili mbaya.
Lakini niko na hii lakini sina haga ndogo.
Hauna haga ndogo, uko sawa.
Exactly.
Ehe.
Sina akili lakini niko na haga kubwa.
Uko aje?
Ko poa?
Unakaa fiti eh?
Oh.
We.
Oh.
Naye nakuosha ama ulipata mbaba?
Mimi nilijiosha lakini kuna dem anaitwa Pendeza na Boke.
Ehe.
Alinipea hii bag. Anapatikana pale Bamburi. Hey, wacheni nishike hivi muione.
Eh.
Bag courtesy of Pendeza na Boke. Instagram, TikTok, Facebook. Pendeza na Boke ndio saizi.
Unang'ara nayo.
Viatu ni za kutoka Nana Glam.
Eh.
Guys, viatu ni za kutoka Nana Glam.
Uliomoka?
Sijaomoka, ni God.
Eh. Hey, God.
Small girl. Small girl, big God.
Unajua siku hizi mademu wanatumia God sana kufanya vitu mbaya mbaya, wakisema wameomoka ni God.
Si nilikwambia nimechange lakini sometimes wana backslide.
So by then nakumbuka ukisema unataka kuokoka.
Si unaona hata na try.
Una try by the way.
Nika the queen is proud where she is. Aliniambia twende church. Ushaiona akiniambia twende church?
Sijaona.
So, hiyo topic ya watu kueditiwa kiuno umeianzisha vizuri sana. Unajua kuna watu Valentine they never received anything. The only thing manzi wa mtu alireceive ni picture, alitumia chali yake, akaeditiwa, kiuno ikafinywa, haga ikaongezwa, hips ikaongezwa, ukatumiwa ukapost. Hiyo ndio ilikuwa gift ya Valentine. Come birthday, birthday ni same. Unamtumia picture, anakueditia na kupigia filter, anafinya kiuno, anafungua matako, anafungua hips, anakutumia inbox, unajipostia, akuposti. Sasa gift.
Hata wewe ni victim.
Mimi ni victim, wewe unasema nini?
Niliona mtu but watu walikuwa wanasema ni real wewe.
Si mimi.
Ulionekana huko huko Telegram.
OnlyFans.
Eh.
Sema wacha kuogopa. Mimi nimeshakiuziwa, nimechoka. Mimi si yuko huko, si kwenye ndenge OnlyFans na drive. Mimi niliombea nikiingia OnlyFans na drive, Martin.
Iko na do?
Mimi venye nakaa hivi, unafikiria mimi naweza shindwa kupiga hiyo show nikitaka? But niko na sanity fulani na koga nimejiekea.
Oh.
But najua kuna mtu ako na account OnlyFans na Telegram, anajiita Manzi wa Kibera. Anaenda usicheke, unacheka nini za kupiga na unajua hiyo kitu waga imeni affect.
Okay.
Unajua nakonga ameniharibia kazi yangu. Wanaenda huko wanakota mapicha za mademo wanakakaa mimi, alafu wanachukua kichwa wangu wanaeka hapo hivyo. Alafu wanaanza kusema ni Manzi wa Kibera. Alafu mafala wana DM, wanataka kubuy hizo nudes, wanauziwa hizo nudes. Wakiambiwa ni Manzi wa Kibera, mimi nude yangu huwezi patana nayo online.
Wakiuziwa pia wewe ni huyo huyo bado.
Mimi huwezi kutana na picha zangu online, Martin Dean.
So wakiuziwa hizo picha ni wewe pia huyo.
Sasa si wana believe because they bought it with sijui 5K, 3K, sijui 10K.
So wanachukua kichwa wanaweka hapo.
Wanachukua kichwa yangu, wanachukua dem anakaa kama mimi body, wanaziunganisha, inakuwa sasa huyu ni Manzi wa Kibera na wameweka hapo wamebandika ni mimi.
Hata kwa video wana edit.
Kuna mtu mwenye ananikulianga hizo accounts na mimi si huko huko, Martin Dean.
Oh, okay.
Mimi venye unaniangalia hivi nakaa kwenda huko.
Aukai.
Si kwenye ndaenda huko, unajua nda drive G-Wagon kama ya nani ya red.
We, wacha tungoje.
Usinikasirishe.
But utawahi enda huko ama umejiwekea levels?
Elodie Zone alienda. Unajua Elodie Zone alikuwa demu ya nani wa huko Sauti Sol?
Ehe.
Si unamjua Elodie? Ako OnlyFans.
Ah.
Niliona kwa Anko BNN.
Wa. Mboka.
Si yeye, nasikia macelebs wengi wako huko.
Eh.
Mpaka Madam Nyash ako huko.
Madam Nyash ni mgani?
Wewe usijali, Madam Nyash nasikia anakuanga huko. Yeye hata alianzanga kitambo, ndio anakonga ameomoka.
Madam Nyash ni mgani huyu?
Wewe shauri yako, ingia DM yangu tutaongea.
Si hata wewe ni Madam Nyash.
Mimi ni Madam Nyash but si huko huko.
Anyway, sawa tu. Harusi inafanywa, watu wanapewa gifts. Hey, Diana B ametesa mtandao.
Harusi ya nani?
Umeona?
Diana B amelia Indian Ocean nusu, so far so good.
Hey! Gifts 10.
Gifts 10 ama 8?
Kesho kuna ya 10.
Zilikuwa 8 ama 10?
Hey.
8 anniversary.
It is 10.
10.
Ah, ni 8. Hapana, na kesho kuna nini gift ingine.
Gift ama we na we unajichanganisha, ni wedding ama ni gift?
Oh, sorry, gift iliisha.
Oh, hiyo pia ni gift.
8th anniversary. Okay, we can say it's a gift.
It's a gift.
Some sort of it. Yeah.
We can push to the nearest language. Ni gift.
Yes. So ni gift tu.
Kesho.
Eh.
Kesho watu wanunue Panadol, aspirin mara moja, Kaluma, deep heat.
Ya nini?
Hey, tutakuwa tuna faint, tunaamuka, tunakunywa maji baridi, tuna faint. Mbona mtoto venye amefanyiwangwa?
Eh.
Manyumba, magari.
Magari.
Eh? Jana ameongezewa gari ingine.
Sasa hata nini compound imejaa magari.
Bado mi naona nani akijenga airport ama Baha ndio Adani. Ama Baha ndio Adani.
Now by the way.
Ama Baha ndiye alikuwa anatujengea hapo.
Hey.
Ama Baha ndiye alikuwa ametuma Adani anunue, arudi ajenge airport ya Diana International Airport.
Naona hivyo by the way. Wanasema nanunua Kenya very soon.
10th anniversary.
Eh.
Anza kununua suitcase. 10th anniversary tuna Hey, 10th anniversary Kenya iko soko kwa Diana.
Eh.
Atakuwa tu yeye na watoto wake. Na Diana si atazurura Kenya.
Na ehe.
Ako na hizo gari. Kenya kuna game park, kuna beach, kuna beach, kuna hiking.
Tusonge mbele kidogo.
Kenya tuko na kila kitu.
Alafu angalia huko.
Kenya tuko na kila kitu Martin Dean. Imagine sasa Diana akiachiwa tu sasa Baha amke aseme 10th anniversary gift. Guys, pack your things by 4.
Ni Kenya. Leave this country. Wote tunaenda Tanzania.
Tanzania, Kiswahili. Mimi direct mpaka West Africa fufu.
Wewe na Kiswahili hapana.
Napenda West Africa, eh?
Wewe na Kiswahili hapana.
Ah, mi sitaki wale ndugu zetu bana wajasoma bana.
Okay, na wewe umeonaje zile gifts generally ziko aje? Because unajua Wakenya wengine wengine wanaangalia na wivu, wanasema ile gari hadi ni fake.
Amepewa. Wanaangalia na bombastic side eyes.
Angalia huko kamera.
Ehe.
Unajua ai, hapana bwana.
Si labda unakona kwanga nimekukufia. Labda nakwanga nimekukufia.
Ai.
Naona umevaa mpaka lebo ya Prada.
Angalia huko.
Ehe.
Ehe.
Ati watu wanamwangalia na bombastic.
Umeona hizo gifts umeona aje?
Wanamwangalia na bombastic side eye. Ni hivi. Mimi huo dem siwezi sikilia wivu. Juu sababu Diana amevumilia sana. Unajua acha nisiongee. Diana amevumilia sana. Diana ameona mambo mingi. Mimi siwezi vumilia hivyo.
Oh, like mambo mengi kama gani?
Baha hata ukimwangalia anakaa tu msumbufu. Kwanza hiyo kuitwa mtoto wa mama huwa imemharibu, sikudanganyi. Unajua hizo reality show is the reality thing. You can see like Baha huanga ame stress Diana. Na the only sorry Baha angefanya ni hizi vitu zote unaona anafanyia udem.
Oh.
Hizi vitu zote anafanyia Diana, they are worth all that half of Indian Ocean, hizo machozi za Diana. Ndio unaona Indian Ocean iko na chumvi, ni machozi za Diana watu wana swim nazo. Machozi za Diana watu wanaenda vacation. Ha?
Machozi.
Machozi ya Diana iko Indian Ocean, chumvi ikiingia unafanya tu hivi. Lakini udem Diana, umejaribu kwenda Nigeria kuact movie ya kulia. Hey!
Anajua.
Ah, Diana ana bag all the awards for crying. Crier of the year, Diana B on the beat.
Cry of the year,
Lakini anajua kuimba.
woman of the year, wife of the year. But hadi
Ah, hawezi kuwa woman of the year. Na utuoma Rachel. Lakini Rachel alifiat TikTok. Wewe umeona venye dem anateremuka na watu?
Sijaona by the way.
Kichwa imefura, ni kama alikuwa anangoja kuwe single.
Amenona.
Wacha tusisumbue mjane. Unajua yeye pia ni mjane kama mimi. Ati amenona? Ah, huo dem.
Si kichwa imefura inamaanisha amenona ama?
Ah, kichwa ikifura ni kumaanisha amekuwa mjeuri. Ni unajifanya ama unamdai?
Oh.
Bwana ya wajane. Unajua Obidan ni bwana. By the way, talking of Obidan.
Wewe.
Obidan na shosho ya Chira, nini unanistopisha kuambia? Obidan na shosho ya Chira wanakaa Wamboi na Mbogwa. Kwani tunaogopa kumwambia? Huyo ni Wamboi na Mbogwa wa 2020? Tuko 2020 24.
2025.
Obidan haiwezi. Ndio maana nilikuwa namwekea soda kwa thermos. Vitu kama hizo ndo zilikuwa zinafanya namwekea soda kwa thermos. Unaona?
Na ni,
Hizo tabia ndo zilifanya Obidan.
eh.
Na najua sasa hii kuna sugar mami anammezea mate wa Amerika. Ama ule mumama wa Tizian. Unajua jana niliona Obidan ni kama ameenda majuu. Mumama wa Tizian ni kama alimuadapt akaacha Tizian.
Wa TikTokers wanafanya mambo.
Uliona Tizian alirudi one bedroom. Wewe uliona Tizian walirudi one bedroom.
Mimi sikufuatilia story.
Tizian ako karibu kunywa dread, salon ni shida kwenda. Mumama alimuacha. Nini?
Sina habari.
Sasa uko na habari kwa taarifa yako.
Wa na nilifaa kukuambia, unajua Wakenya wamefika kwa mrembo wetu anaitwa Amber Ray.
Nani amefikiwa? Nani? Habari anakonga mang'aa.
Uliona, unaona Amber Ray wamemuingilia pale, wanasema yeye si bibi ya tajiri.
Ati? Amber Ray unajua watu wanakuanga against hizi story zake za kunyakua nyakua watu wa watu. Unajua yeye huanga anashuka na wase wa watu.
Ai.
Ukikaa vibaya na kuwekea mtu wako vizuri. Yeah, poteza ndoa.
But si yako kwa ndoa.
Tangu Amber Ray aanze kukua kwa ndoa, yeye na Akothee, nani anashinda hiyo award? Wachana na Zari. Yeye na unajua Zari anakuamianga mtu, alikuamia Diamond. Diamond kabla ajitoe kwa huyu mama ilikuwa shida. Sahi Shakib kabla atoke hapo ni shida. Sasa mtu mwenye anaendanga akiruka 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 ni madam boss. Alafu Amber Ray ndiye assistant wake.
Sasa unajua kitu iko kwa Wakenya sahii, wametoa jina, wanasema
Mbona unashinda Wakenya? Sema mafans. Wewe unaingiza mpaka Wakenya wenye hawakuangi wanawatambua, sema mafans nini?
mafans. Okay, mafans. Sawa. Mafans wanasema wametoa jina ya bibi ya tajiri kwa Amber Ray, wameweka kwa Diana because of the things that are happening
Nini? Kwa Diana. Diana sasa mtampea mara mama Baha, mara shosho, mara nini. Sasa mumempea taji ya bibi ya tajiri, which is not bad. Tukiangalia, I think she's the richest celebrity
in Kenya sahii.
in Kenya and she has the most.
Na OG
Oji ameweka bendera huko, kuna kaa zile industry za nini.
nini?
Nako proud, unaona venye anaendeshanga hiyo bike hapo akinini, alisema ati tupeleke shosho ya Chira yeye aende kuishia servant quarter.
Pesa wewe.
Alafu hii side ingine mtoto wa Mbare ako na bed sita kwa nyumba, iko na kila kitu.
So kuna motion inaendelea.
Kenya mambo mingi inaendelea, eh?
Kuna motion inaendelea, wanasema Bahati ndo the richest celebrity in Kenya.
Riches.
But sasa watu wanamlinganisha na OG, wanasema haiwezi fikia OG hata kidogo.
Unajua hii story ni ngumu. Unajua sasa Baha ana gift dem wake, OG alijigift, yani alijijengea plaza na akajiwekea bendera. Unajua sasa hiyo ni tofauti. Kugift bibi. Sasa Baha obvious atashinda. Sorry, Baha atashinda. The reason Baha anashinda, yeye tumeona kipe ashampea chopa.
Ah, chopa ilikuwa tu ya kumdrop.
Ile chopa ya blue ilikuwa kipindi.
Hiyo ilikuwa ya kumleta kwa vacation kwa nini?
Kwa Range Rover. Ye Range Rover ati inaitwaje?
Ah, si Range Rover, inaitwa nini?
Diana B on the beat. Yako na magari. Ati inaitwa nini? Range Rover?
Inaitwa nini, director?
Range Rover Evoque.
Ilikuwa Range Rover Vogue,
Eve.
Up
alafu sahii ameletewa Brabus.
Brabus, ni Mercedes, si ndio?
Brabus.
Mercedes Brabus 45 million.
G-Wagon.
G-Wagon, yes, by the way.
45 million.
Alisema ni 45 million.
That bitch! Oh my God, nimemuita bitch. Unajua kitambo alikuwa na kesi za machali. Guy, nimemuita bitch. That girl akona aka worth 45 million?
45 million.
What? Diana, can you adapt a girl? Mimi akini adapt wanafunga hiyo ndoa. Akini adapt funga kazi.
Ba akiona tu hivi ah.
Ba, mi ndio ndakwanga vixen, niko tu hapo. Ataona siku mrefu, gym ataenda sana. Kwanza talking of gym. Unajua mademu wa gym wanatusikilianga wivu, madem tuko na authentic nyash. Mademu wa gym wanatusikilianga wivu wenye tuko na authentic nyash. Unajua hao mademu wanakulanga squats ngapi? 1K ndio afike kama mimi hivi. Ako tu hivi. Hivi. Mimi Martin Dean kuingia gym labda kupunguza kiburi, siwezi enda kuinua machuma. Baby girl ainue chuma aje?
Huwezi.
Mimi gym labda kupunguza kiburi. Gym labda kupunguza kiburi bro, mi siwezi enda. Mi ni baby girl.
Ehe.
Sasa nikuja hapa nimefurafura hivi alafu nianze kuinua vitu mrefu.
Utakaa big man.
Ah, mi nakaa tu, oh nyash baby.
Na hebu neno moja kwa kina Bahati wanafanya harusi kesho.
Bahati unafanya wanaume wa Kenya wanaonekana wabaya sana. Unafanya watu wanaonekana kama hawafanyi kazi.
Pressure.
Pressure.
Na unajua sasa shida ya Baha, ana pole. Ana gift Diana na ameharibu kazi hii side ingine.
Wapi?
Wali reconcile na Pose na hiyo ndio imemletea hizi.
Oh.
Unajua hii beef yao ndio imemletea hizi vitu zote.
Oh.
Sasa Pose aliona hivi akaona hapana. Baha huwezi kuwa una gift tu mwanamke na pesa ya beef yetu.
Mm.
Hey, let's square out things. Let's square out things. We see how we can do things.
Eh.
Venye Shosha Chira alituambia tukae chini tufikirie.
Eh. Eh.
Same same na Obinna.
Mm.
Obinna niko na shida na yeye.
Shida which sasa?
Shida yangu na Obinna ni hii mambo ya wasanii. Msanii anapiga tu kazi vizuri hapa nje.
Mm.
Siku moja anaamka anaanza kukunywa pombe.
Mhm.
Ukimaliza pombe unatakanga kuongezea na sigara, uongeze na bangi, uongeze na mataptap, uongeze na Chaves, uongeze na maduya na upige mpaka na kuber.
Mm. Mhm.
Unaona sasa focus automatically umeenda hivi.
Mhm. Mm.
Wewe after umeenda hivi unaanza kukimbia ukitafuta Obinna, Obinna, Obinna. Obinna, hey, hey, my guy, it's a long time since I saw you.
Mm.
Hey, you are doing so, unajua venye anaongeanga, you are doing some good job.
Mm.
You are doing some good job, my guy.
Mm.
You are doing some good job.
Mm.
Alafu anakwambia, let me give you a meeting. A day you will come to my show and we'll see what we will do.
Mhm.
Sasa huyu msanii hiyo usiku yenye aliambiwa we will see a date and tell you and you come and we sit and we see what we will do.
Mm.
Unafikiria hiyo usiku alikunywa aje akijua Obinna atakuja kumpea date?
Mhm.
Atakuja kumleta hapo kwa platform.
Mm.
Na platform ya Obinna si ndogo.
Mm.
Watu wako. Tumeona watu wanasaidiwa.
Mm.
Watu wa drugs wamesaidiwa more than 3 4.
Mm.
Obinna, mpaka lini utaleta watu wa drugs kwa show? Watu wanapiga kazi, wanaacha kupiga kazi, wana abuse drugs, wakijua utawapea platform. I'm very mad at Obinna.
So you are saying that wanatumia drugs intentionally wakijua watasaidiwa.
That's the word.
Mm.
You have just spoken my words. Obinna anapea watu platform yenye watu walitafuta njia ya kuingia kwa hiyo platform.
Mm.
Mbona wasipige kazi kaa sisi? Mimi nishaitwa kwa Obinna mara ngapi? Tatu, akiwa nakula kula mara mbili na hii.
Mm.
Mbona mimi sikaangi ati naanza kutafuta Obinna kaa nimekaa? Lazima upige kazi ndio Obinna akuone.
Mm.
Isikuwe ati wewe unaenda kupiga drugs ndio Obinna akuone. What is that you are teaching us?
Mm.
You are teaching us and we are teaching our fans. Go and use drugs, you will come and look for people, they will come. I'm so mad at celebs and Obinna at large.
Mm. Mm.
Si ati sababu alinikataa ndio naongea hivi. Si ati sababu alinikataa ati natoa machungu.
Mm. Mm.
Mi namwambia ukweli juu watu wamezoea kumkiss us. Na unajua mi sahii niko na ngori na yeye.
Mm.
Niko na ngori na yeye, alichorea stori zangu. Lazima sahii nimwambie ukweli.
Mm.
Mi na yeye lazima.
Alikuacha, alikukataa.
Nini? Ati alinikataa na lazima nimwambie ukweli.
Mm.
Lakini mi hiyo kunikataa yake haikunizuia nikae poa.
Mm. Bado na glow.
Nani? Glow and grow.
Akipewa sahia na nini?
Akipewa nazima, huyo siwezi mpea. Sahii nikimpea nazima. Obinna sahii nikikupea unazima. Si kwanza hiyo show mimi nataka kutake over. Mimi kitu naweza taka aniite to host. Unaona vile inakaa hivi Obinna?
Eh, eh.
By the way, me I have something on the table I can bring apart from Nyash.
Oh. Eh.
I can bring something on the table. Apart from Nyash, I can bring something on the table.
Eh. Which one?
Ai, mimi niko na talent.
Oh.
Mimi niliambia Obinna mimi niko na talent, tupige kazi.
Mm.
Akaanza kunikatia. Hiyo ndio hapo sasa ndio conversation iliishia.
Oh. Hey, hey, hey. Eh. Wewe ukakataa.
Eh?
Sahii una nini?
Sasa mi nilikataa, nikamwambia tufanye kazi. Akanipea silent treatment.
Mm.
Sasa mi kuona nimepewa silent treatment, ikabidi ninyenyekee, nikuje nimwambie ni sawa, tujaribu tuone venye vitu Kukuja kumwambia hivyo ameniruka, ati alichange mind.
Mm. Sitakuwa. Mm. Eh.
Ati anitaki tena. Sasa amefanya mpaka nimeharibu dreams zangu.
Mm.
Atanioa apende akose kupenda.
Lazima
Atazunguka lakini mwisho anakuja kufunga kazi na mimi.
tutalazimisha hii ndoa hii mwaka, hii ndoa yenu.
Nani? Ebu tuende the next. Steve Dragon Motor Testing. Ati ndoa.
So hii ndoa yenu lazima
Dragon Motor Testing. Wow. Nani?
tunataka kuona Obinna akizima azime.
Ah, mi simdai. Mi sasa Obinna hawezi.
Eh.
Hawezi ni afford. Niliona juzi alisema I want a woman who can cook, I can cook better.
Ehe.
I want a woman who loves kids. Mimi mambo za kids.
Mhm.
Tafuta mboch.
Mm.
Nyash hapo na deliver 150%.
Ehe.
Alisema anataka dem amepunguza mdomo. Ah, mdomo wangu ipungukangi Obinna.
Eh.
Mdomo yangu wa ime maintain.
Mwenye anajua kukiss.
Kukis atanifunza.
Eh.
Hujui kukiss.
Dem mwenye alisema dem ako na akili. Mimi niko na haga, tutatumia akili zako Obinna nini? Ai, kwani ni kesho?
Eh, na okay, tukisonga mbele kidogo tukimalizia.
Ai, kwani ni kesho? Dragon Motor Testing anatafuta lawyer. Nani amemkosea?
Alo, huyu ako sawa.
Ako sawa, alinunua gari na alikwambia ako sawa juu amenunua gari.
Mcongratulate by the way, alinunua gari.
Jo kama nani? Gari ya kipindi ni mcongratulate nini?
Ah,
Gari alirudisha kwa nini showroom?
si yake tena.
Steve atoa wapi pesa?
Eh,
Na zile mavazi zake, nani kwanza umvalisha anafaa kuwe ndani tumtafutie makosa.
haya.
Designer wa Steve ende ndani tumtafutie makosa.
But inasemekana kuwa that niliona something trending pale, not really trending but niliona a point of concern. Like kuna watu wanalipwa kuharibu kazi ya watu ama kuharibu kazi ya watu, some sort of the thing.
I can relate.
Hebu tupatie hiyo chai.
I can relate. Mi unajua nimekwanga victim wa kila kitu. Kila topic ukitaja hapa nakwanga victim.
Wewe ni victim wa kila kitu.
Mi nakwanga victim. Hata mi ni victim wa kupewa zawadi, lakini sitakangi kuongea mambo ya zawadi. Mi ni victim wa hiyo maneno by the way. Niko serious.
How?
Wacha kwanza by the way niko serious. Hii mambo ya watu kugonganishwa ijaanza leo. Mimi nimegonganisha nguo na Eve. Kama tunapiga tu kazi yetu vizuri tu, tuligonganishwa. Na hivyo ndio story yetu ili.
Iliisha.
Obinna alinikataa akaendea demo FB, wakaringa wakaringa wakagonganishwa. So unaona sahii wako hivi, kila mtu ako hivi. Walikuwa hivi wako hivi. Kwa hivyo pia we chunga, tutagonganishwa na we very soon.
Ai. Unasema mligonganishwa na hivi mambo ika.
Ah, niligonganisha nguo na hii manze tukaacha kufanya kazi. Na unaona pia Obinna wameacha kufanya kazi juu ya kugonganishwa. Si poa by the way.
Si poa.
Si poa, lakini pia ukipewa pesa we chukua ukule, kwani uchumi ni ngumu. Sasa mtu anipe 5K ni wagonganishe nikose ku collect hiyo pesa. I go collect that money oh. Oh.
Wewe bado umefanya kazi.
Nini? I dey work. I dey make the people to beat each other. Abeg oh.
Eh.
Abeg oh.
Eh. Kumbe unaweza ongea kizungu.
Nani? Mi ni girl demure. Nimekwambia mi ni demure. Unaona venye nakaa hivi? Unaona hizi eyebrows? Hizi si eyebrows, hizi ni microblading. Sema microblading.
Microblading.
Hizi nakaa 5 years. Already inaenda 1 year mwezi wa 6. Guess nani alini make Microblading Masters Kenya.1.
Nani alikumeka?
Pale Syokimau wanajiita Splendid Beauty Hub. Wako Great Wall Phase 3 ya Syokimau, Mlolongo, Beijing Road.
Ah, niliwahi ishi huko.
Ah!
Ah.
Ulikuwa unaishi huko na nani? Na Jagwa? Juu Jagwa ndiye alikuwa anaishi huko.
Nilikuwa nakaa huko.
Na nani?
Nilianzia huko life.
Wapi?
Ah.
Wewe nakubebanga ndogo.
Si Beijing Road huko ndani.
Sema Beijing Road, usiseme nini.
Beijing Road huko eh.
Unajua Olonyori? Unajua Madharau Street?
Na huko nime
Unajua Madharau Street?
Hiyo nimeisikia hiyo.
Unajua High Class? Unajua High Class building pale Mlolongo?
Huko sijatembea sana.
Unajua Club 110 pale Mlolongo?
Huwa nilikuwa napita naiona.
Unajua Kasina? Unajua Madharau Street? Unajua DJs?
But madharau nimeisikia.
Tulia. Kwanza hiyo bridge ilikuwa moto. Ilikuwa moto.
Aha.
Ilikuwa moto.
Wa.
Nishapitia hizo maeneo. Wakikuyu wamejaa mademo sapere hivi.
Wanafanya nini?
Huko kila mtu anang'oa, wewe nilikuambia, wewe nilisema, wewe usinisumbue.
Eh.
Si wanahudumia watu wa nini?
Mboka iko huko.
Si wanahudumia watu wa nini? Transit wewe. Unajua wanakongomea cha mabibi home.
Oh. Aya. Wana nini, wanagenyore huko. Aya.
Wanajinogora. Kwa Kikuyu tunasema kujinogora.
Kujinogora niguo. We tumalize. By the hii mwaka ungependa kupea nani mechi? Nani unaweza penda kupea mechi?
Mechi. Wewe karibu niseme DJ Monica, kumbuka juzi alifanya harusi. Uliona harusi yao?
Fiti sana.
Black. For the first time Kenya tumeona a black wedding. Unajua tumezoea black ni siku ya matanga. Who said black is for funerals? Size 8 ameset the bar high. Lakini Size 8 atajaribu kutulia. Uliona venye alikuwa anaruka ruka hiyo wedding?
Furaha.
Uliona akifanyia Willy Pozze mapanga le? Alikuwa anamfanyia hivi ati. Ai, Size 8, na wewe ni bibi harusi. Si mtu fanya hata hivi.
Eh. Eh.
Unashika kadress hivi.
Eh. Yana nini?
Si uko tu.
Eh.
Ah, Size 8 tulia tulia, lakini congratulations.
Eh. Eh.
Lakini mimi najua nilijua hiyo ni kipindi. Siku alikuja kukosana, mimi nilijua ni kipindi.
Oh, ndio
Mimi nilijua ni kipindi juu mimi na Size 8 tunakuanga hii.
hivi.
Nilijua ni kipindi lakini sikutaka kuongea. Mimi unajua nimejuanga vipindi mingi sana.
Kuongea.
Hadi siku ya Vera, si niliwaambia nilikuwa najua kona ball. Sikutaka kuambia. Size 8 nilijua ni kipindi, siku alikuja kusema wameachana. Nikajua Wakenya wataambiwa hivyo waongee waongee, alafu siku moja wataamka wafanye wedding. Mimi nilikuwa nishajua kila, nilikuwa na rada ya kila. Mimi hiyo story nilikuwa one of them. Wewe ndio ulikuwa extra others. Wewe ulikuwa kwa hiyo story?
Wa.
Ulikuwa kwa hiyo committee ya wedding? Niliona tu mi nilikuwa committee. Niliona tu wamesema theme will be black and white and a mixture of silver.
Ukachoka.
Nilitry kuimagine. Huh? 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 That day is the day that I know that black is not for funerals. Lakini sasa the bar was set higher in Tanzania. Kwamba wenzangu pale alituletea mashamra shamra. Alafu akaita our own Kenyan. Hmm? Kibera's finest. Unajua bado ni Kibera finest.
Eh.
Unajua Aziza ni Kibera's finest.
Wote hao.
Ni mnubi wetu.
Eh.
Aziza ni mnubi wetu.
Ulifaa kuniambia nani unapea mechi hii mwaka. Nani unaweza taka kupea mechi?
Mechi.
Eh.
Mwenye anaweza taka kupea mechi.
Eh.
Na try kufilm. Unajua hao wote si type yangu.
Eh.
Sorry. Hao si type yangu. Hao si type yangu.
Hakuna. So let's say hakuna.
Type yangu labda, eh? Type yangu. Type yangu labda niseme ni Juma Jux.
Juma Jux.
Juma Jux ndio type yangu.
Oh.
Huyo sasa naweza mpea mechi.
Wa. Hata ka Prezo huwezi.
Zakayo nichukiwe na kila mtu.
Eh. Huwezi pea Zakayo mechi.
Haiwezekani. Hapana.
Eh.
Zakayo ni kama baba yangu.
Eh.
Na mheshimu venye mimi heshimu Sonko. Unajua Sonko ni baba yangu somehow.
Wow. Eh.
Ni rika ya baba yangu.
Eh. Oh.
So nakuwaga nimemheshimu. Mimi nakuwaga nimetambua Sonko sana.
Okay.
Alituokoleanga.
Tumalize na hii. Ulikuwa umesema kesho kuna kitu kubwa sana kwa kina the Bahatis, na ungependa nani aende perform kwa hiyo show kubwa?
Sasa hata nipende nikose kupenda Poze, si watamuita juu alisha square things out.
Oh, eh.
Hata tuchague tukose kuchagua watamuita.
Watamuita
Yeah, sasa wacha tu niseme Poze direct.
hata kama.
Yeye obvious najua atakuwa hapo, eh? Toto toto, na unajua ni ex wa Diana. Unamchunge Poze asidansie karibu na keki ajifanye ameanguka na ngoja, naweza address Poze. Naweza address Diana na Baha na Poze. Baha, mi hata najua tupende tukose kupenda utaita Poze aperform kwa wedding yako. Lakini mimi nakuomba leta enough security na umake sure Poze a dance dance karibu na keki, a dance hii side, keki ikuwe pale mwisho. Juu akijifanya anarudi ati toto toto umenimada toto, alafu anafanyia Diana toto toto umenimada toto, akirudi hivi ati ametegwa na nini, kamba ya stima ati kwa keki.
Eh.
Hapana Baha, we can't handle that.
We can't handle that.
Usitrust mtu Baha, usitrust Poze kwa keki. We have wrapped up.
Exactly.
Utanikumbuka.
Nice. Ongea na Wakenya waambie goodbye.
Kwanza before niongee na Wakenya, let me congratulate you.
For what?
For what? Umekwanga ukiniambia Manzi wa Kibera. Wacha kujiita demu wa Kibera. I did it. I finally did it. Sasa najiita Manzi wa Kibera 8 official.
Nice. Nice.
Na imelipa.
Imelipa.
Kwa hivyo watu wanipate TikTok Manzi wa Kibera 8 official. Guys, thank you so much for supporting me. Thank you na muendelee kunifollow kwa Manzi wa Kibera 8 official. Usifollow Manzi wa Kibera, Manzi wa Kibera 8 official. Na wenye wanataka product 07421290 129111. Unaniharakisha.
Ni director.
Wenye wanataka product 0742129111. Kwa accounts utapata namba yangu iko hapo ni 0742129111. Thank you so much girls, mtakuja mkae hivi.
Till next time, we out.
Bye.